Nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange,
Jiachilie mbele za Mungu ukitamani mabadiliko. Hili ni jambo binafsi. Desire your personal change. Desire your personal change. Desire, desire, desire. Tamani na jiachilie mbele za Mungu ukitamani, ukiomba, ukiomba kubadilika, ukiomba kufanywa upya. There is always another level to go. Siku zote kuna upya mpya, kuna kiwango kingine cha upya tunakitamani, kuna kiwango kingine cha upya tunakitamani, tunakitaraji, tunakihitaji, tunakitamani kutoka kwa Bwana. Mwambie Mungu, natamani upya, upya, upya wa maisha, ile kiu yako, ile kiu yako, ile kiu yako. Tamani, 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 tamani kiwango kingine cha upya, tamani kiwango kingine cha upya kwenye maisha yako ya kiroho, kwenye maisha yako ya kimwili, kwenye maisha yako ya kazi, kwenye karama yako, kwenye huduma yako, kwenye utumishi wako, kwenye karia yako, kila eneo tamani upya, tamani upya. Achana, mwambie Mungu, imetosha. Ukale huu nilio nao unatosha, ukale nilio nao kwenye akili zangu, ukale nilio nao kwenye mawazo yangu, kwenye kufikiri kwangu, niko kwa namna ya kikale. Ninatamani kubadilishwa, ninatamani kubadilishwa, ninatamani kubadilishwa. Tamani, tamani, tamani. Express your desire, express your interest into change, express your interest to transformation, your interest to renew, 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 renew. Upya, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, tazama, ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya, umekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, tazama ya kale yamepita. Raka papaseka. Na huo ni mchakato, ni mchakato, is a process. Renew is a process. Mwambie Mungu, nipeleke, nichakate upya, nichakate upya, nichakate upya, nichakate upya. Oro yako, ongeza kasi ya mchakato, ongeza kasi ya process, ongeza, mwambie Mungu, ongeza speed up reaction change, speed up reaction change. Raka pa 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 pa. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Bwana, mwambie Bwana, natamani, nataka kuona mabadiliko, kasi ikiongezeka, kasi ya mabadiliko ikiongezeka, kasi ya mabadiliko ikiongezeka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tamani kuona hivyo, tamani kuona hivyo, tamani kuona hivyo, tamani, tamani, tamani. Tamani, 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 tamani kwa jina la Yesu Kristo. Tamani kwenye maisha yako, tamani mabadiliko, tamani mabadiliko, mabadiliko ya kimungu, mabadiliko ya kimungu. That divine change, that divine change, that godly change. Desire godly change now, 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 change now. Transformation. Biblia inasema mkageuzwe na kufanywa upya nia za roho zenu, nia za roho zenu, nia yako, nia yako. Mwambie Mungu alete mabadiliko kwenye nia zako, nia zako za maisha, nia zako kwenye kila eneo. Nia ibadilishwe, nia ibadilishwe, maisha yabadilike, nia ibadilishwe, kazi ibadilishwe, nia yako ya kazi, nia yako ya biashara, nia yako ya huduma, nia yako ya utumishi, nia ibadilike, nia ibadilike. Raka pa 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 pa. Tunaachilia uweza, tunaachilia nguvu ya kubadilisha, tunaachilia nguvu ya kubadilisha kila roho inayopingana mabadiliko haya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunakemea, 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 ninakemea, ninakukemea wewe nguvu, wewe nguvu, wewe roho, wewe pepo, wewe mamlaka, wewe nguvu, wewe mamlaka unaikataa, unaipinga mabadiliko, unaipinga mabadiliko yake, unaipinga mabadiliko yake. Moto upite juu yako, moto upite juu yako, moto upite juu yako, moto upite juu yako, moto upite juu yako. Ni saa ya kubadilika, ni saa ya kubadilishwa na Bwana, Bwana, Bwana. Moto wa mabadiliko, moto wa mabadiliko, ninarusha, ninarusha moto, ninarusha moto kwenye maisha yako, ninakurushia moto, moto wa mabadiliko, moto wa mabadiliko kwenye akili zako, kwenye ufahamu wako, kwenye akili zako, kwenye ufahamu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Umekuwa kiumbe kipya, umekuwa kiumbe kipya. Moto wa mabadiliko, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto wa mabadiliko, ule moto unaobadilisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 tamani, tamani mabadiliko hayo yanapita kwanza utosini, kwenye utosi wa kichwa chako, kwenye utosi wa kichwa chako.
Moto wa mabadiliko unapita kwenye fahamu zako, kwenye akili zako, kwenye nafsi yako, kwenye mikono yako, kwenye miguu yako, kwenye tumbo lako, kila kiungo, kila kiungo, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa akili. Raka pa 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 pa, raka pa pa, raka pa pa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunaamuru mabadiliko, ninaamuru mabadiliko, ninaamrisha mabadiliko kwenye nyumba yako, ninaamrisha mabadiliko kwenye familia yako, ninaamuru mabadiliko kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, ninaamuru mabadiliko kwenye maisha yako ya sala, maisha yako ya kuomba, kila mahali, kwenye tabia yako, kwenye mwenendo wako, tabia zako, tabia zako, tabia zako, tabia zako, tabia zako na mwenendo wako, ninaamuru mabadiliko, ninaamuru mabadiliko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Raka, omba, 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 omba. Ukageuzwe, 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 ukageuzwe katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Raka pa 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 pa, raka pa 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 pa, katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu vipite, pita, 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 moto unapita, moto unapita kila mahali. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Mwambie Bwana, saa ya kubadilika, saa ya kugeuka, maisha yangu yageuke, nafsi yangu igeuke, hisia zangu zigeuke, kila mahali pageuke. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, sema na Bwana, sema na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Raka pa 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 pa. Raka pa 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 pa. Chochea moto, chochea moto, chochea moto, chochea moto, moto wa mabadiliko, moto wa mageuzo, moto wa mageuzo. Ule moto unaogeuza, ule moto unaogeuza, unateketeza vizuizi vyote, vizuizi vyote, vizuizi vyote, vizuizi vyote vinateketezwa. Kila kizuizi kwa maisha yako kinateketezwa, kinateketezwa, kinateketezwa. Raka pa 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 pa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye kazi yako, kwenye kazi yako, kwenye kazi yako, utendaji wako, utendaji wako, utendaji wako, utendaji wako, utendaji wako kiroho, utendaji wako kimwili, utendaji wako, utendaji wako akili, utendaji wako. Omba, omba sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rakapaposeka, rakapaposeka. Baba, leta mabadiliko, ule upya, ule upya, ule upya wa Kristo, ule upya wa Kristo. Omba kwa ajili ya upya wa Kristo, upya wa Kristo kwenye kila eneo, ukaonekane kwenye kila eneo, kwenye kiwango kingine, kiwango kingine cha upya, kiwango kingine cha upya, kiwango kingine, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Mshangilie Mungu wa mabadiliko, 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 Mungu anayebadilisha. Yaka papa, mwambie asante, mwambie asante. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu, ninakushukuru, ninaona mabadiliko kwenye maisha yangu, ninaona mageuko, ninaona mambo yakibadilika, akili ikibadilika, ufahamu ukibadilika, mwenendo ukibadilika, hatua zangu zikibadilika, kila kitu kikibadilika, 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 kikibadilika. Asante Mungu kwa ajili ya utofauti unaokuja. Asante Yesu kwa ajili ya utofauti unaokuja kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Uko mahali hapa ni mgonjwa, una changamoto ya kiafya kwenye mwili wako, naomba usogee mbele. Ni eneo la muhimu sana la mabadiliko, eneo la afya ya mwili. Asante Roho Mtakatifu, sogea mbele, sogea mbele. Una maumivu au una shida ya kiafya na unatamani Mungu wa mabadiliko aingilie kati. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu, uponyaji utaporomoka ndani yako kwa namna mpya. Asante Mungu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya huo uzima. Asante Mungu, asante Baba, asante Yesu, asante Mungu unayeponya. Tayari uponyaji unapita kwenye mwili wako, tayari nguvu inayoponya, tayari nguvu ya uponyaji inapita, tayari nguvu ya uponyaji. Baba asante. Touch, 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 touch. Roho Mtakatifu anakugusa, Roho Mtakatifu anakugusa, na Roho Mtakatifu anakuponya katika Ndani yake, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya ugonjwa iliyo ndani yako ninaiamrisha, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka sasa. Nguvu ya ugonjwa ikuachie, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya ugonjwa iachie mwili wako, iachie mwili wako, na hiyo shida toke ndani yako katika jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya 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 Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu unayeponya, Mungu unayeokoa, tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa wafalme, na asante Bwana wa mabwana. Asante Mungu unayeponya, asante Mungu unayefungua, asante Mungu unayeokoa, asante Mungu unayeweka huru. Tunakubariki Mungu wetu, tunakutukuza Bwana wa mabwana. Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka nguvu za giza, toka ndani yake, toka ndani ya mtu huyu, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho wa Bwana mponyaji, Roho wa Bwana mponyaji, Roho wa Bwana mponyaji, Roho wa Bwana
Asante Yesu.
mponyaji.
Pigie Bwana Roho Mtakatifu makofi mengi anayeponya. Shangilie Mungu, rudi kwa imani, mkono wa Mungu uko juu yako. Asante Yesu. Baba, tunakushukuru. Mwambie Mungu asante kwa uponyaji. Mwambie Yesu asante kwa uponyaji. Mwambie Mungu asante. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante. Baba, ninakushukuru kwa upya wa afya. Asante kwa uponyaji. Asante kwa kuniponya. Asante kwa kunifungua. Asante kwa kuniweka huru. Asante, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Piga makofi mengi na kumshangilia Mungu kwa uponyaji wake.
Na moja ya sehemu ambapo baraka zinaenda kuingia ni kwenye akaunti za watu. Amen. Lakini na simu yako pia. Hey, hata mimi simu yangu imevunja rekodi mwezi huu. Haijaingia hela nyingi kiasi hicho kwenye M-Pesa yangu. Haijaingia hela namna hiyo wewe. Nami hiyo kama Mungu amefanya, na hiyo kwako katika jina la Yesu. Na hiyo kwako katika jina la Yesu Kristo. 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 Usijiulize inakuwaje, kwa sababu hata mimi sijui ilikuwaje. Mtu tu akwambia nipe kama account, mtu ananiambia nipe account yako. Ah, account yako wewe nipe tu. Nataka kukufanyia kitu, wewe nipe tu. Nikampa. Alipokuja nimekuja kuangalia hivi, nikapata na shock. Ndivyo hivyo hivyo Mungu anapofanya kazi zake. Haleluya. Ndivyo hivyo hivyo. Na ndivyo atakavyofanya kwako. Ndivyo atakavyofanya kwako. Usijiulize utafanya, lakini Mungu endelea kuwa mwaminifu. Endelea kuwa mwaminifu. Endelea kutembea katika upya. Endelea kuwa kiumbe kipya, kuwa mpya, atakufanyia mambo mapya. Na kati hayo mapya anayokwenda kuyafanya ni ya kukushangaza kwenye hizo rekodi za kiuchumi. Maana Mungu anataka watoto wake wawe na hali nzuri. Haleluya. Viwanja vinaendelea. Viwanja vinaendelea. Mungu anakuachilia. Umesikia dada amesema kiwanja, umesikia mama amesema kiwanja. Ukiona hivyo kuna wingu la viwanja. Haleluya. Na Mungu anafanya. Kamata, mwambie Mungu na mimi cha kwangu nimekikamata. Na mimi najua nitakipata. Najua nitakitia mikononi. Ni vipi sijui, lakini najua Mungu utasababisha na mimi nitapata kiwanja, na mimi nitakuwa na kiwanja changu, na mimi nitajenga nyumba yangu, na mimi nitakaa kwenye nyumba yangu. Inawezekana. Kwako Mungu hakuna lisilowezekana, kwako yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Lakini tumesikia kuna promotion hapa, kuna nyongeza ya mishahara. Pokea nyongeza ya mshahara katika jina la Yesu. Wewe unayefanya kazi, pokea nyongeza ya mshahara katika jina la Yesu. Pokea nyongeza ya mshahara katika jina la Yesu. Pokea nyongeza ya mshahara katika jina la Yesu. Haleluya. Tumesikia yale mambo sita, tuliambiwa mambo sita mpaka mwezi wa 12. Matatu yamekamilika. Na ya kwako yakakamilika katika jina la Yesu. Wewe uliandika kwa imani mambo makubwa ambayo yanampa Mungu kizunguzungu, yatakuwa katika jina la Yesu. Yatakuwa katika jina la Yesu. Kama ilivyokuwa kwa aliyetoa ushuhuda, ndivyo atakavyokuwa kwako na kwako na kwako na kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Haleluya. Pokea moyo wa kutoa kwa upendo, kutoa zaka kwa upendo, kutoa fungu la kumi kwa upendo na kwa uaminifu, bila kuiba hata senti. Toa kwa moyo wa upendo na Mungu atakushangaza katika jina la Yesu. Madirisha yote yaliyofungwa yatafunguka, yataanza kumwaga baraka, yataanza kumwaga baraka. Utaona baraka kaskazini, utaona baraka kusini, utaona baraka mashariki, utaona baraka magharibi, zitatoka juu, zitatoka chini, zitatoka kila upande. Kwa nini? Umekuwa mwaminifu kwa Mungu. Endelea kuwa mwaminifu na Mungu atakushangaza mpaka utasema, Bwana, hakika wewe ni Mungu unayeshangaza. Na wale adui zako wanaokusumbua watawekwa chini ya miguu yako, watakaa chini ya nyayo zako, maana ndiyo ahadi ya Mungu aliyoitoa kwa wale wanaotoa kwa uaminifu. Iwe kwako sawa sana imani yako katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina kubwa. Sema amen kubwa kwa Bwana. Haleluya. Tunaendelea kuweka rekodi katika jina la Yesu, lakini usisahau wewe ni wa tofauti, ringa na utofauti wako. Mungu akubariki sana.
Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Ukiri wetu, tunaamini katika jina la Yesu Kristo tumetiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatuibiwi, hatuharibiwi, hatuuawi. Amen. Msimamo wetu katika jina la Yesu Kristo tuko salama na tutaendelea kuwa salama. Kwa hiyo tutakuwa, tutaongezeka, tutajaa kwa amani. Amen. Ikawe kwetu sawa sana msimamo wetu na ukiri wetu katika jina la Yesu Kristo. Jifunike kwa damu ya Yesu Kristo. Funika maisha yako, familia yako, kazi yako, funika kanisa kwa damu ya Yesu Kristo. Funika biashara zako, uchumi wako, kazi zako zote, vyanzo vyako vya mapato. Funika ndugu na jamaa wote, tunafunika na kanisa wote, tunaweka chini ya ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Njia zote tunazopita kwenda na kurudi majumbani kwetu, kote huko tunafunika kwa damu ya Yesu Kristo, na malaika wenye nguvu waambatane nasi katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu na asante Baba yetu wa mbinguni. Wote tuseme amen. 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 Tumepewa funguo. Haleluya. Tumepewa funguo. Haleluya. Sema nimepewa funguo. Sema nimepewa funguo. Ninafungua, ninafunga.